Hao Marijan na Jose Camargo ambaye ndiye mkubwa wa hiyo Smartmatic, na mnakumbuka aliposhikwa na ule DCI alikuweko Kinoti, walipelekwa kwa mtu anaitwa Abdullahi na walikuwa na vifaa vya IEBC, IEBC documents. So it is very clear kile kitu inafanya William Ruto ashinde akitukana sisi, akisema huyu Riggy G, huyu Kalonzo, sisi tote hatuna akili, ni kwa sababu anafikiria vile yule commissioner ambaye ndiye local partner wa Smartmatic, na sasa huyo commissioner ni advisor wake. Tuongee ukweli, William Ruto anaona watu kama watu ni wajinga sana. Ule amemfanya advisor yake pale, anafikiri sasa tayari ameshinda. Amesema atafanya kazi, ati kila mtu atakuja atoe aoneshe ile kazi amefanya. William Ruto, wewe ndio uko kwa serikali. Na mimi ningetaka kutangaza hapa to disclose mambo hii leo, ati ameanza mambo ya kupigana na mambo ya madawa na mambo ya pombe na vitu kama hivyo. Hiyo kazi ilikuwa imeanzishwa na mheshimiwa ndugu yangu Rigathi Gachagua akiwa makamu wake. And I used to attend, he used to call me to attend, to go and advise on what legal changes need to be made in the law. Hawa wote nasema it is a multi-agency thing. Wote huyu ndiye alikuwa ameweka wote pamoja, na tukajua shida ilikuwa wapi, na hiyo mambo within 6 months ilikuwa imeisha. Mbona imerudi? Imekuwa tena sasa ati madawa imekuwa mingi, pombe imekuwa mingi, eh? Baada ya mwaka moja tu. So we are telling Rigathi Gachagua, please my brother, stand tall. Nobody, we are with you. We will stand with you. Kwa hii mlima hii, na I do not shy, I lead the Democratic Party of Kenya. Na mnajua Democratic Party, its position is umoja na haki. Umoja wa Wakenya na haki kwa wote. Na sisi hatuwezi gawanya hii mlima. Sisi tuko kitu kimoja namna hii. So watu wa Nyandarua, watu wa mlima kwa jumla, nataka kuwahakikishia ndugu zetu Dan Maanzo, Mule, Eugene, sisi, we unajua, sisi tukiwa na ndugu yangu hapa, sisi tuko namna hii, tumeshikana, tunaenda namna hiyo kuhakikisha yale ambayo Wakenya wanataka, haki, haki kwa Wakenya wote lazima itendeke, na itatendeka siku ile Wakenya mtaamua kwa kauli moja. William Ruto lazima aende Sugoi, kwa sababu ile shida tuko nayo na William Ruto ni uongozi mbaya, bad governance, lack of integrity. And we can only restore this country if we have a change in leadership. Wanjiku and your family, poleni sana, but I think it is good to celebrate the life of your patriarch, Mzee John Njoroge Muhia. May his soul rest in eternal peace. Allow me to invite my brother. Tusimameni sote tumwalike ndugu yetu, the second deputy president and the people's deputy president, Rigathi Gachagua.
Asante. Wako sawa. Thank you. Tafadhali tuketi. Baba Askofu.